السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Katika muda huu mchache nimepewa maudhui nizungumze. Allah hifadhi wale waliochagua maudhui hii, pamoja na kuwa muda tulionao ni mchache, lakini tutazungumza vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ametukadiria. Maudhui ilikuwa inasema mambo ya kuzingatia kabla ya kuoa au kuolewa. Kwa maana maudhui hii imekusanya pande zote mbili ambazo ziko mbele yangu. Kunakusudiwa wanaume kabla kuingia katika ndoa, ni mambo gani ambayo wao wayazingatie kwa mwenza wake anayemchagua. Kadhalika upande wa wanawake kabla ya kuingia katika ndoa, ni mambo gani na yeye ayachunge na kuyazingatia ya kumtafuta mwenza wake ambaye atakuwa naye katika ndoa. Bila shaka maudhui ni muhimu mno na inahitajia muda wa kutosha, lakini namuomba Allah tabaraka wa taala atupe wasaa wa kuyazungumza na kufahamika. Awalan, yatupasa tufahamu kwamba jambo la ndoa ni ibada, tena ibada adhima, bali wakafikia kusema ahlul ilm, inna az-zawaja afdalu min an-nawafil, kama alivyosema al-Allama Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, hakika ya ndoa ni bora kuliko hata ibada za sunna. Kwa maana kwamba ikiwa mtu atapewa khiari baina ya kuchagua ndoa na kuchagua kufaraghika na ibada za sunna, lililo bora ni kuchagua ndoa, kwa kuwa ni bora kuliko ibada za sunna. Ikiwa ndoa ni ibada, bila shaka kwa kulikubali hilo, kama anavyosema ahlul ilmi, minhum al-allamatu Badruddin Abu Muhammad Mahmud ibn Ahmad rahimahullahu ta'ala, alipoelezea masala ya azawaj, ndoa, yeye akasema kwamba lianna fihi maana al-ibada, jambo la ndoa ndani yake ni ibada. Fa inna an-nikaha sunnatun au sunnatul anbiya wal mursalin, jambo la ndoa ni mwenendo waliopita nao manabii wa Allah. Jambo la ndoa ni mwenendo waliopita nao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi tahsilu nisfi ad-din, na kwenye ndoa hupatikana nusu ya dini, kama hadithi ilivyokuja. Wamehasanisha baadhi ulama, atakayeoa amekamilisha nusu ya dini yake, na amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu iliyobakia. Waqad tawatarat al-akhbar, na zimekuja kwa wingi hadithi, fi tawaudi, kunako kumkemea, man raghiba anhu, yule ambaye ataikataa ndoa, si mwanamke si mwanamme.
Kuonesha kwamba ni ibada maamura shar'a. Ameleta makemeo makali Rasul sallallahu alayhi wasallam liman raghiba ani zawaj, kwa yule ambaye ataikataa ndoa. Wa jaa tahrid, na yamekuja mahimizo liman raghiba fi, kwa yule atakayependa ndoa. Atuambia Rasul alayhi salatu wassalam juu ya yule ambaye anaikataa ndoa, si mwanamke si mwanamme, anayekataa ndoa, ima moja kwa sababu ambazo yeye kaziona zina msingi au bila ya sababu yoyote. Miongoni mwa sababu ambazo huzitoa vijana wa vyuoni kwamba wao wanasoma, mimi sitaki ndoa kwa sasa, nasoma, si wanawake si wanaume. Kwani nani kasema jambo la ndoa lazuia wewe usisome? Au nani kakuambia kwamba miongoni mwa shurutu sihhati an-nikah ni wewe kumaliza kusoma, au kwenye ndoa utaulizwa cheti cha diploma au degree? Nani kakwambia? Haizuiliki ndoa na jambo la kusoma. Kwa Rasul alayhi salatu wassalam amekemea makemeo makali kwa yule ambaye ataikataa ndoa, isipokuwa iwe sababu ya kisharia. Alipoambia wale watu watatu walipokwenda kwa Rasul alayhi salatu wassalam kuulizia ibada, wakapewa habari ya ibada za Rasul alayhi salatu wassalam. Mmoja wao akasema, inni sausalli laila abada, mimi nitasali usiku milele. Mwingine akasema, saasumu wala uftir, mimi nitafunga wala sitaacha kufunga. Na mwingine akasema, inni la atazawwaju nisa, mimi sioi, tafanya ibada tu, tafaraghika nifanye ibada peke yake. Watu hawa Rasul alayhi salatu wassalam akawagombeza. Mwingine akamwambia, mimi ana usalli wa arqud, mimi nasali na kulala qiyamul layl, wa asumu wa uftir, nakula na nafunga. Na watatu akasema, wa inni atazawwaju nisa, na mimi Rasul naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati, mahallu shahid, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayejitenga na kuikataa sunna yangu, ipi? Ya ndoa, huyo si katika mimi. Kwa maana huyo amekwenda kinyume na mwenendo, amekwenda kinyume na uongofu, amekwenda kinyume na sunna ya Rasul alayhi salatu wassalam, atakayekataa ndoa. Kuonesha kwamba ni ibada, aliyekataa Rasul amemkataa, si katika wenye kufuata mwenendo wake, bali akalihimiza jambo la ndoa kama hadithi ilivyokuja mbele ya Imamu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, alipowakuta masahaba na mabarobaro, Rasul akawaambia, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, Yoyote anayeweza miongoni mwenu albaa. Albaa wanawachona nafasiri wanasema albaa ni uwezo wa kuihudumu ndoa kimali na kiwiliwili, kwamba wewe unaweza kumwendea mwanamke, una nguvu, quwwatu rujula, lakini wewe vile vile unao uwezo wa kimali kuhudumu huduma za ndoa, kulisha, kuvisha na mengineyo. Oa, falyatazawwaj, imekuja kwa lamul amri, akiamrisha Rasul jambo la ndoa, falyatazawwaj, aoe mwenye uwezo huo, kuonesha jambo la ndoa ni jambo adhimu.
Kadhalika wanawachuoni wakahesabu ndoa ni haki ya kiwiliwili. Allah tabaraka wa taala ametuumba na yeye anafahamu zaidi kuhusu hali zetu. Ndoa ni haki ya kiwiliwili. Kuna jambo wewe hautaweza kujikamilishia mpaka upate mwenza wako wa kike, na mwanamke kuna jambo hataweza kujikamilishia mpaka apate mwenza wake wa kiume. Haya baada kuyajua Allah tabaraka wa taala akatuharamishia zinaa, tusipite mlango huo, akatuhalalishia ndoa. Kitendo ndiyo hicho hicho, lakini kule akaharamisha, hapa akahalalisha kwa utaratibu maalum. Siku moja Salman al-Farisi radhiyallahu anhu alipokwenda kumtembelea ndugu yake Abu Darda radhiyallahu anhu, ambao hawa wawili Rasul alayhi salatu wassalam alitengeneza udugu baina yao. Akamkuta Ummu Darda yupo na hali ya kuchoka, akamuuliza juu ya hali ya ndugu yake Abu Darda, akaelezwa juu ya kuwa na ibada nyingi, kutokuwa na haja na mkewe. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akamgombeza ndugu yake, akamwambia inna linafsika alayka haqa, hakika wewe nafsi yako juu yako kuna haki ya kuitekelezea. Wanawachuoni wakasema miongoni mwa haki za nafsi ni mwanamme kutafuta mwenza wake wa kike na mwanamke kutafuta mwenza wake wa kiume. Hizi ni haki ambazo zatakikana zichungwe. Kwa kuonesha haya, wanawachuoni wakatoa fatwa kwamba ndoa ni wajibu, isipokuwa kuna kikundi maalum kikavuliwa, wale ambao ni wanaume ghairu ulil irbati min arrijali, wanaume ambao hawapati matamanio, wagonjwa. Huyu hata akioa anakwenda kufanya nini katika ndoa? Hali ya kuwa sheria imeruhusu mwanamme aliyeingia katika ndoa na matamanio yake na mzima, akipata ugonjwa huyu akawa hawezi kulitekeleza lile jambo, na kila tiba ikifanyika haitibiki, ana haki mwanamke kutoka kwenye ndoa hiyo. Sasa iweje huyu ambaye hana akaingia kwenye ndoa? Lakini mzima wa afya, huna tatizo, ni wajib alaik kuoa. Kadhalika mwanamke ambaye ni mzima ni wajibu kuolewa. Maudhui inasema, ili kwa ni takdim, tunaangalia nini upande wa wanaume kuwataka wanawake, mwenza wake atamuangalia kitu gani na kitu gani ili apate ndoa yenye furaha itakayodumu ila qiyami saa, mpaka hawa wakaingie janna pamoja. Kadhalika mwanamke atapataje mume aliye bora? Tuliposema kwamba ndoa ni ibada, na ibada yoyote haitatimu isipokuwa kwa masharti mawili. Kwa hiyo ndoa haitakuwa salama, ndoa haitakuwa imara isipokuwa pachungwe masharti makuu mawili. Jambo la kwanza ambalo Muislamu atakikana alichunge wakati wa kutaka kuingia katika ndoa, mwanamke na mwanamme, kuyachunga masharti mawili. Sharti la kwanza al-ikhlas, anaingia ndoa lillahi ta'ala, si jambo jingine. Hili ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kuoa, na mimi naoa imtithalan amri llah, kutekeleza amri ya Allah. Kadhalika upande wa mwanamke naolewa lillahi ta'ala, kutekeleza amri ya Allah. Jambo la pili almutabaa. Hii ndoa lazima ifuate utaratibu aliyouweka Rasul alayhi salatu wassalam. Sisi ametuwekea utaratibu Mtume sallallahu alayhi wasallam inda ikhtiyari az-zawjati as-salihah wa inda ikhtiyari az-zawji as-salih, wakati wa kutafuta mke bora na mwema Rasul alayhi salatu wassalam assasa lana usula. Kadhalika mwanamke ambaye anataka kuingia katika ndoa, namna ya kuchagua mume bora, asala ar-rasul lahunna usula, amewekea vile vile misingi ya kuizingatia. Na misingi mikuu ni hadithi mbili maarufu ambazo hizo ndo tutaziangalia. Hadithi ya kwanza kwa upande wa wanaume, ma rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, tunkahu al-mar'a li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Ma yataallaqu biqulubi al-insan, yanayofungamana na nyoyo za wanadamu, mwanamme au ada ya wanaume wote humwangalia mwanamke katika mambo manne. Jambo la kwanza, limaliha, kwa mali yake. Nikioa pale yule mwanamke ana mali, mimi nitakuwa ndio mumewe, kuna sehemu nitapata. Jambo la pili, wali hasabiha, hasabi yake, familia, koo yake, ukoo wake wale ni watu wana shuhra, au familia yao wale ni bora, au mfano wa mambo kama hayo, al fulani al fulani. Wa jamaliha, na uzuri wake, na uzuri kwa mapana yake, kama ni uzuri wa sura, kama ni uzuri wa kiwiliwili, kama ni uzuri wa rangi, kila mmoja ana maradhi yake. Kuna mwanamme yeye humwambii kitu isipokuwa apate mwanamke mfupi, nafsi yake imeridhika. Huyu mwingine apate mwanamke mrefu, ndio uzuri aliouona. Mwingine yeye ili aoe lazima mwanamke awe mapana 60, awe kajazia mwili mpana hivi. Mwingine asema mimi kimbaumbao kinanitosha, au mwembamba, sitaki mnene. Mwingine mweusi, mwingine mweupe, kila mmoja ana lake jicho. Jamali walidiniha, na kwa dini yake. Haya manne ndiyo ambayo huangaliwa na wanaume kuwaangalia wanawake. Kisha Rasul alayhi salatu wassalam akamalizia mwisho, fadhfar bidhati din taribat yadak, zingatia, shikamana, lazimiana na yule mwenye dini, mikono yako itapata baraka ya ndoa. Hii hadithi ya kwanza yahitajia uchambuzi kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake, hadithi ambayo itaangaliwa ni hadithi ambayo inasimulia al-Imamu Tirmidhi, amehasanisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ilaykum, wa fi riwaya idha atakum, anapoposa kwenu mwanamme akaja kuposa kwenu, khitab inakwenda kwa mawali, lakini inamuhusu na mwanamke wakati wa kuulizwa ridhaa yake. Idha khataba ilaykum, atakapoposa kwenu, man tardawna dina, yule ambaye mutaridhia kutoka kwake dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, fazawiju, mpeni huyo mke. Illa taf'alu, msipolifanya hilo la kumpa mke kijana huyu, takun fitna fil ardi, patapatikana fitna katika ardhi, wa fasadun arid, na ufisadi ulio mkubwa mno. Hadithi hizi mbili ndio misingi mikuu ya uchaguzi baina ya wanaume na wanawake. Wanaume wanaangalia wao kwa vipao mbele vyao, wanaangalia uzuri, wanaangalia hasab, wanaangalia mali, wanaangalia dini. Na wanawake wakaambiwa waangalie dini na tabia.
Lakini ni yapi maelekezo ya sheria? Mwanamke ambaye ana mali, mwanamke ambaye ana uzuri, mwanamke ambaye ana familia yenye hasab, yenye manzila mbele ya jamii, na mwanamke ambaye ana dini, ni yupi atangulizwe? Rasul alayhi salatu wassalam ametupa mwongozo. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anaye kutuambia sisi, akatuambia wanaume, chagueni nyinyi ad-dayyina, acha mbali mali. Mali ni kipawa ambacho Allah humpa mja, kisha ukiondoa kipawa hichi. Kadhalika uzuri, si achakaa huyo, kwani mwanamke aliyeolewa miaka 18 uzuri wake utakuwa sawa akifika miaka 50? Bila shaka hawi, hata atumie krimu ya aina gani. Umri ukimtupa umemtupa. Atasema msemaji, lakini si nilifaidi miaka yote hiyo uzuri wake? Haya, hasab familia, kwani familia ndio waenda kuishi nayo, bila shaka huishi na familia. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, chagua ad-dayyina, yule mwenye dini, sahibatu din, mwanamke mwenye dini. Fadayina, mwanamke mwenye dini, intabihu, tuinuhu, mwanamke mwenye dini mara zote humsaidia yeye mwanamme ala taati llah, kunako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwanamke mwenye dini ndiyo atakaye kuhimiza wewe katika taa, akakwambia bwana, wewe na kuona sasa hivi sala za jamaa zinakupita hivi, hufahamu kwamba salatul jamaa wajiba ala muslim? Sala jamani lazima juu ya mwanamume Muislamu. Huyu ndio atakayekuamsha qiyamul laili, huyu ndio atakayekuamsha sala ya alfajiri, huyu ndio atakayekuhimiza sunan, huyu. Tuinuhu ala taati llah, mwanamke mwenye dini atamsaidia mumewe kunako taa. Lakini si hilo tu, watuslihu, na yeye huyu ndo anasilihi man yatarabba ala yadiha min auladi, kulea watoto wako. Mwanamme sio mlezi. Asili ya mambo tena haya yafahamike, japokuwa ni maneno machungu yenye kuumiza, lakini imenibidi niyaseme. Asili ya maisha yalivyowekwa, mwanamme ndiyo mtafutaji, au sio? Mwanamke ni mama wa ndani, ndo asili. Nifahamike vizuri na nieleweke, maana nipo sehemu ambayo pengine nikiyazungumza atakera watu, lakini nazungumza asili, na sijatoa fatwa mimi kwamba watu waende zao wasisome chuoni. Nazungumza asili ya jambo, kwa sababu na jambo langu la kulizungumza. Asili ya mambo, mwanamme ndiyo mtafutaji, mwanamke ndiyo mwalimu wa mwanzo wa mtoto wake. Hupenda kusoma ushairi mimi ambao unawapa fadhila wanawake. Al-ummu madrasatun, mama ni madrasa, mama ni madrasa idha a'adattaha, lakini pale unapomuandaa kuwa ni madrasa. Idha a'adattaha, ukimuandaa mama kuwa ni madrasa, a'adatta sha'ba tayyiba al-a'raq, utakuwa umeandaa taifa lenye mizizi iliyokuwa imara. Kwa mama ndiyo mwalimu wa mwanzo. Asili ya jambo, baba ndo anatoka nje kutafuta, mama anapokea kutoka kwa mumewe. Na ndio maana Sheikh Albani alipoulizwa Je, yafaa kufanya kazi mwanamke? Akasema inafaa kufanya kazi mwanamke, si ndio? Kisha akasema lakini ilivyo mwanamume ndo waziri wa mambo ya nje na mwanamke ni waziri wa mambo ya ndani, kwa hiyo utaratibu usibadilishwe. Hayo alizungumza Sheikh Albani rahmatullahi alayhi. Sasa nazungumzia kuhusu nini? Mama ndo mlezi atakayelea watoto wako. Kwa unapotafuta mke, tafuta mke ambaye kizazi kitakachokuja kitasoma kutoka kwake. Mtoto anasoma, nyie mnasoma masomo yenu sio ya psychology na vitu vingine, si ndio? Mtoto anasoma kwa kutumia alhawas, viungo vya hisia, si ndio? Anasoma kupitia macho anapoona, anasoma kupitia masikio anaposikia, anasoma kupitia pua anaponusa, anasoma kupitia ulimi anapoonja, anasoma kupitia ngozi, sense organ, au sio? Asa mtoto anaona kupitia mama. Kwa hiyo wewe unapotafuta wa kumweka ndani ambaye atakayekuwa mwalimu wa watoto wako, tafuta mwanamke abayina, ili watoto wako wakiona wasome kupitia mama yao. Jambo la pili ambalo la faida ya dayina, yeye anasilihi zaidi kulea watoto wako. Lakini mwanamke dayina pia vile vile katika mambo ambayo kwake ni bora, watahfadhuhu fi ghaibati, anajihifadhi wakati mumewe hayupo, anahifadhi nafsi yake, sio na zinaa tu, sio na jambo la zinaa tu, bali hata jambo la kuzungumza na wanaume al-ajnabi al-ajanib, wanaume wa kando. Anajua jambo hili la kuzungumza na wanaume wa kando sio jambo la sawa, bali sheria imetukataza isipokuwa kwa dharura. Mume wangu hayupo, natakikana mwenyewe nijihifadhi, kwa sababu yeye anamwogopa Allah, hakuogopi wewe. Ni adayina, mwenye kumwogopa Allah. Unapotafuta mwanamke adayina, atajihifadhi mwenyewe nafsi yake. Kadhalika watahfadhu malahu, ataihifadhi mali ya mumewe. Watahfadhu baita, na atahifadhi nyumba ya mumewe. Huyo ndo mwanamke adayina. Bikhilafi ghairi dayina, kinyume na mwanamke asiye na dini. Kwa nini? Qad tadurruhu fil mustaqbal, huenda kakudhuru baadaye. Waweza kama na mwanamke si mwanamke wa dini, naomba nieleweke, kakwambia mimi nipo tayari kwa mtu wa dini, sawa, nipo tayari kuwa ni mwanamke wa dini, kwa sababu tu ameshakupenda, lakini si mtu wa dini asla. Huyu atakudhuru baadaye. Huyu sisi tuna mifano mingi mpaka kufikia kusema kauli hii inaizungumza, lakini si maanishi, sababu sio wote. Hufikia kuambia wale vijana ambao wanaleta kesi zao, ustadhi, mimi mke wangu kadha kadha kadha, humwambia ndugu, tafuta mke aliyefeli darasa la saba kisha akasoma dini. Hao waliosoma vyuoni hawa wana shida. Hawa wanawake ndio husimama kwenye dibeti na wanaume watano akafanya nao dibeti, afu akashinda. Yaani mwanamke akasimama kwenye dibeti anabishana na wanaume watano, alafu mwanamke anashinda. Utamuweza wewe peke yako? Hawa wa vyuoni wana shida, sikusudii wote, wengine hawapo hivyo, sawa, lakini muadhamu wao, ukitafuta mwanamke ambaye hana dini, ambaye amestaarabika, kwa sababu sasa hivi kustaarabika kule kuwa modern kimagharibi zaidi. Na hivi ukiwa mwanamke mashungi, mwanamke mpole, huna tafrani, si mtu wa ma Instagram, si mtu wa masnap, wewe ni mshamba, huyo kwako ni bora. Mwanamke ana Twitter, mwanamke ana Instagram, mwanamke ana Facebook, mwanamke ana WhatsApp, mwanamke ana Snap, mwanamke ana kadha, mwanamke ana kadha. Ah, wewe wa nini huyu? Huyu tia question mark. Alhasil, huyu atakudhuru baadaye.